Ndugu zangu, kwanza kabisa kufika katika siku hii ya wapendanayo ni neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi wachache tuliofika. Kuna wapendwa wetu wengi sana ambao Mungu amewapenda zaidi, hakuweza kufika leo. Basi sisi tuliofika tumefika kwa makusudi. Kuna makusudi ambayo Mungu ametaka sisi tufike leo. Makusudi mengi tu, kwamba labda sisi tuwe mifano kwa watu wengine katika haya maisha ya mahusiano. Ndugu zangu, maisha ya mahusiano ni maisha mazuri sana, kwa sababu ukisoma somo la kwanza, kama tulikuwa makini kusikiliza, maisha ya mahusiano yalianzishwa na Mungu mwenyewe. Mungu aliona hapana, binadamu hapaswi kuwa mwenyewe. Binadamu anapaswa kushirikiana na mwenzake. Ni mwenzake yupi huyo? Jinsia mbili tofauti, mwanaume na mwanamke. Ndivyo Mungu ilivyompendeza. Sio mwanaume kwa mwanaume, wala sio mwanamke kwa mwanamke. Mungu ilimpendeza kwa mwanaume na mwanamke. Na kuna makusudi mengi sana ambayo Mungu aliamua kuwa mwanamke na mwanaume. Kwa leo tunapoazimisha sikukuu ya wapendanao, kwanza kabisa sisi ambao tuko kwenye ndoa tunapaswa kumshukuru sana Mungu. Kuna wengine hapa wana miaka 2 ya ndoa, wengine wana nafikiri wiki 2, wengine miezi, wengine miaka 10, wengine miaka 20 na kadhalika. Hiyo yote ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lazima tujivunie, lazima tuwe na furaha, kwa sababu maisha ya ndoa au maisha ya mahusiano sio maisha marahisi, sio maisha marahisi. Yana changamoto zake nyingi sana, yana changamoto nyingi sana. Wale ambao wako kwenye ndoa watakubaliana na mimi kwamba maisha ya ndoa sio marahisi kama sisi ambao hatuko kwenye maisha ya ndoa tunavyofikiria. Kwa hiyo maisha ya ndoa yanajengwa na misingi minne au mitatu. Kwanza kabisa ni upendo. Upendo ni muhimili mkubwa sana maisha ya ndoa au maisha ya mahusiano. Bila upendo sifikiri kama kwenye mahusiano mnaweza mkafika sehemu yoyote. Ukisoma barua ya Mtakatifu au Mtume Paulo, anasema upendo ni kila kitu. Upendo ni kila kitu. Mtume Paulo anauangalia upendo kama ni Mungu, kwamba nini kitakachotutenganisha na upendo wa Mungu? Kwamba upendo ni zaidi ya chochote. Upendo unavumilia, upendo unasamehe, upendo ni kila kitu. Kwa hiyo kwenye maisha yetu ya mahusiano, upendo ndio muhimili. Kwa kila siku lazima tuishi upendo ambao Yesu ametufundisha. Muhimili mwingine ni uvumilivu. Hakuna maisha ya mahusiano bila uvumilivu. Hamna. Huyu amelelewa huku na wazazi wengine, huyu amelelewa huku na wazazi wengine, labda utamaduni unatofautiana, malezi yanatofautiana, lakini tunakuja tunakaa pamoja. Lazima tuvumiliane, lazima. Sababu kuna vitu ambavyo mwanaume anaweza asivipende kutoka kwa mwanamke, na mwanamke vile vile kuna vitu ambavyo anaweza asivipende kwa mwanaume, lakini kwa sababu ya uvumilivu na upendo, basi hivi vinatuweka pamoja na tunavumiliana na tunarekebisha yale ambayo yanawezekana kurekebishwa. Kitu kingine ni msamaha.
Kama tulivyosema, tutakoseana. Sisi sio malaika, sisi sio malaika. Hata ndugu wenyewe wanapokaa pamoja wanagombana. Sembuse sisi kwenye ndoa. Kwa kugombana ni kitu cha kawaida, lakini cha msingi sana ni msamaha, ni msamaha. Ukisha mpenda mwenzako kwa moyo wako wote, sidhani kama msamaha utakuwa ni jambo gumu. Ambaye unampenda lazima utamsamehe, lazima. Utachukia siku mbili, siku tatu, lakini utamsamehe, utamsamehe. Na kipimo cha kweli kama unampenda mwenzako, hata kama mtagombana, haiwezi ikapita siku mbili bila kusameheana. Hapo hamna upendo, hapo hamna upendo. Kama kweli unampenda mwenzako, haiwezi ikapita siku moja kabla hamjapatana na kusameheana. Kwa msamaha ni kitu cha msingi sana tena sana. Sasa shetani naye hachezi mbali, hachezi mbali. Anajua kabisa wanandoa au watu ambao wako kwenye mahusiano wakiwa na upendo, uvumilivu na msamaha, watadumu katika ndoa, watadumu katika haya maisha ya mahusiano. Kwa ataleta vishawishi vingi sana ambavyo kwa namna moja au nyingine tutavunja hii misingi ambayo inatupasa sisi kuishi katika ndoa kwa uvumilivu, upendo na msamaha. Ndio maana sasa hivi ukiangalia ndoa nyingi zinavunjika, ndoa nyingi haziko salama kwa sababu hii misingi imevunjika. Upendo, uvumilivu na msamaha vimevunjika. Ndio maana sasa hivi muovu shetani anazichezea sana ndoa zetu. Asilimia kubwa ya ndoa haziko salama, haziko salama. Ndoa nyingi zinayumba, ndoa nyingi zinapepesuka. Na muovu anataka sisi tufate dunia inavyotuambia kwamba ndoa ni hivi, ni hivi, ni hivi, na sio mafundisho ya kanisa, na sio mafundisho ya Yesu Kristo. Muovu anatupeleka kwenye dunia inataka nini. Dunia itufundishe kwamba kuishi maisha ya mahusiano inapaswa tuwe hivi, tuwe hivi, tuwe hivi. Ndio maana leo hii ukienda huko kwenye mtandao kuna walimu wengi sana wa mambo ya mahusiano, kuna walimu wengi sana wa mambo ya ndoa. Watakufundisha hivi, watakufundisha vile, kwamba ukitaka kumpenda bwana wako, sijui bwana wako ukitaka kupende sana, fanya hivi, fanya vile, mambo mengi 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 mengi. Na mbaya zaidi, baadhi ya Wakristu wanafuata hayo mafundisho, wanafuata. Na ukifuata hayo mafundisho ya huko kwenye mtandao, huwezi ukadumu, na kuhakikishia huwezi ukadumu, kwa sababu mafundisho yao yamejaa katika matamanio ya mwili na sio roho, sio roho. Watakufundisha ukitaka mwanaume, mwanaume awe hivi, awe hivi, awe hivi. Ukitaka mwanamke, mwanamke awe hivi, hivi, hivi. Wao wanaangalia vigezo vya nje, hawaangalii vigezo vya ndani. Na vijana wetu wengi na mabinti wetu wengi wananasa kwenye huo mtego. Ndio maana ndoa zao unakuta miezi 6, mwaka, zinaanza kuyumba. Lakini mafundisho ya kanisa yanatutaka sisi tuangalie vigezo vyote vya mwili na roho. Mtu mwenye mafundisho alofundishika, mtu ambaye anamjua Mungu, anamjua Yesu, mtu ambaye amefuata mafundisho ya kanisa, huyo ndio mtu ambaye anapaswa uwe naye katika maisha. Sasa sisi wengi tunaoa kwa sababu ya maumbile ya nje. Huyu yuko hivi, unakimbilia. Huyu yuko hivi, unakimbilia.
Matokeo yake kumbe huyu mtu hajajengwa kiroho, hamfahamu Mungu, hamfahamu Yesu Kristo, hafahamu mafundisho ya kanisa. Bila kufahamu mafundisho ya kanisa anasema nini kuhusu ndoa, ni ngumu sana tena sana kuishi katika ndoa. Ndio maana ndoa nyingi leo zimejaa visasi, chuki, uhasama baina ya mwanaume na mwanamke. Watu kwenye manyumba yao wanafikia sehemu hata kuto kusalimiana. Watu wanafika hatua hata ya kulala pamoja hawalali pamoja, lakini wakitoka nje wamevaa nguo nzuri, wanatabasamu. Sisi wengi tunajua wao wanapendana, wanasaidiana, lakini huko ndani ni vurumai, huko ndani hakufai. Sasa hii athari yake ni kwamba hata watoto wetu wanaiga huu mtindo. Wanasema maji yanafuata mkumbo. Watoto wetu nao wakija kukua watakuwa hivyo hivyo. Usitegemee kwamba watoto wetu watakuwa na tabia tofauti. Kama baba unampiga mama kila siku, watoto nao watakuwa hivyo hivyo. Kama baba unarudi nyumbani umelewa kila siku, watoto watakuwa hivyo hivyo. Kama mama kazi yako wewe kutengeneza nywele sijui nini nini nini, watoto watakuwa hivyo hivyo. Kama mama wewe kazi yako ni hivyo, kutokuwa mwaminifu, watoto watakuwa hivyo hivyo. Kwa msingi tutakao watengenezea watoto nao watakuwa hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo lazima sisi ambao tuko kwenye ndoa lazima tuishi maisha ya uchaji wa Mungu, ili basi tutoe mifano mizuri kwa watoto zetu, kwa majirani na vijana ambao wanatarajia kufunga ndoa. Watuone sisi kuwa ni vioo, waige mifano yetu sisi, sio mifano ya unafiki. Huku nje tunaonekana wazuri, lakini ndani tumeoza. Hapana, tuwe na mifano mizuri, tuishi maisha bora ya Kikristo. Ndugu zangu, naomba sana sana tena sana, sababu ndoa imeingiliwa sana. Kuna mafundisho huko nje mengi yasiyo na mshiko. Wanatulazimisha kuamini kwamba ndoa eti hata jinsia moja ni ndoa, kwamba mwanamke na mwanamke eti wakipendana hiyo inaitwa ndoa, eti tuwafungishe ndoa. Mwanaume na mwanaume wakipendana eti hiyo iitwe ndoa. Na wanatulazimisha na wanatumia hela nyingi sana, hela nyingi sana kupitisha hizi ajenda zao mpaka kwenye ma TV, kwenye maredio, wanatulazimisha tuamini hivyo. Ndugu zangu, hakuna ndoa ya jinsia moja, hakuna, hakuna. Huu ni mpango tu wa kishetani wa kuvuruga familia zetu, na kwa kiasi fulani wanafanikiwa sana. Wanaharibu mpango wa Mwenyezi Mungu toka kuumba kwa ulimwengu. Mwanaume atawaacha wazazi wake, mwanamke atawaacha wazazi wake, watakuja pamoja na watafanyika kuwa mwili mmoja. Huo ndio mpango wa Mungu, hakuna mpango mwingine wa Mungu. Hayo mengine ni machukizo kwa Mungu. Soma barua za Mtume Paulo, soma mambo ya Walawi mstari wa 20, soma yote utaona Mungu hapendezwi kabisa na huo uchafu. Tuwasaidie vijana wetu na mabinti zetu waweza wakauona ukweli kwamba ndoa ni ya jinsia mbili. Tusiwatenge, tusiwachukie, bali tuwafundishe kwa unyenyekevu na upendo mkubwa ili wauone ukweli. Yesu alisema, Mkiufahamu ukweli na mkiuishi, ukweli utawaweka huru. Ndugu zangu, tuwasaidie sana hawa ambao tayari wameshakengeuka na hii dunia, tuwarudishe kundini kwa upole na unyenyekevu, bila kuwatenga na kuwatukana na kuwadharau. Tuwarudishe taratibu kundini kwa maisha yetu na mifano yetu. Wakituona sisi tunaishi maisha bora ya uaminifu na upendo, na wao watavutika kurudi kundini, watashika mafundisho ya Mungu na mafundisho ya kanisa. Lakini kama sisi hatuishi kama mafundisho ya kanisa yanavyosema, kama mafundisho ya Yesu yanavyosema, hata hawa ambao wameshapotea ni ngumu sana kurudi kundini. Basi leo tunaposherekea hii sikukuu ya wapendanao, hebu turudi kwenye mstari, turudi kwenye mstari, tuishi yale maisha ambayo tuliapa hapa mbele, kupendana, kusaidiana katika hali zote mpaka kufa. Kwa ndugu zangu, ni mwaliko wetu sote tuishi viapo vyetu, na wale ambao bado hawajaingia kwenye maisha ya ndoa, tumuombe Mungu sana atupatie wachumba wema, wachumba ambao tutasikilizana, tutaelewana na tutafuata wote mafundisho ya kanisa na mafundisho ya Yesu. Hatimaye siku moja tukiaga hii dunia, twende tukapate tuzo mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.